Hello viewers, good afternoon. I greet you all in the name of God. I love you, my viewers. Welcome back to my channel. Today I have decided to visit my one of learners that has afford to keep the broiler and the chotara. Now this room is contains of broiler chickens. As you can see, wapo wengi na saizi wako sokoni. Huyu ni mwanafunzi wangu wa kwanza ambaye niliweza kumshawishi wasitoke nje hao. Kuna mtu mlangoni? Kumshawishi aanze kufuga, na ufugaji ni unalipa, lakini pia ni dada yangu kabisa. Alikuwa ni muogaoga, lakini baadaye akaamua kuingia mazima. Saizi ndo anatengeneza pesa kuliko mimi, kwa sababu yeye ni anaingiza broiler, anatoa broiler, anaingiza broiler, anatoa broiler. Yaani yeye kila baada ya mwezi mmoja anaingiza pesa. Kwa hivi leo ndo nimeamua kuja kumtembelea, maana toka ameanza sijawahi kuja kumtembelea. Napata tu maendeleo yake, namfuatilia, ananipa feedback, ananipa maendeleo yake, anapokwama tunawasiliana kwenye matibabu nini. Lakini leo nikaona ngoja nipate tu nafasi ya kumtembelea nikaone surprise huko. Kwa kweli nimemsurprise na sijamkuta. Nimekuta ameenda kanisani, lakini nimewakuta vijana wake. Na hii ndo rumu yake kama unavyoiona. Ana rumu nyingi hapa, lakini hii ndo rumu ya broiler na hawa tayari wako sokoni. You can see. Amewaweka tu chini, amewatandikia malanda. Unaweza ukaona kuku wako vizuri, wanaendelea vizuri, wana afya, wanakula bila wasiwasi. Na ameweka sola, taa kama hizi, na room sio kubwa sana, lakini hii room wanaweza wakakaa hata kuku 150. Hapa aliweka kuku 100. Kwa hiyo kama unavyoona ni wazuri, wanapendeza. Ninazidi kukuhamasisha, unaweza ukaanza kwa kile kidogo ulichonacho, anza na kuku 100, then baada ya hapo utabadilika mdogo mdogo, utapanda, unaweka mtaji, faida unaiweka, alafu mtaji unarudisha kazini. Baadaye utakuwa. Ili uweze kukua zaidi, unaweza ukaanza na broiler, broiler ikakupa mtaji wa kuingia kwenye chotara. Kwa sababu chotara wanatumia chakula kingi na wanakaa miezi 3, wale wa Sasso na broiler wanakaa miezi 6. Kwa hiyo hawa unaweza ukakimbizana nao katika mwaka wakakupa mtaji mkubwa kabisa wa kuanza chotara na ukafanya vizuri kabisa. Unaweza ukawaona wako wazima, wana furaha, wanachangamka. Si unawaona jamani? Unawaona, nafikiri unasikia hata sauti zao. Kwa kweli ni wazuri na amefanikiwa sana. Na humu ndani ni kusafi kwa kweli. Hakuna shida. Ni kusafi, huwezi kuona kama watakula kinyesi kwa sababu wana chakula tu cha kutosha na vyombo vyake yeye amevining'iniza juu na taa zake ndo kama unavyoona. Basi niliona leo nimtembelee huyu mmoja, na wewe anza kufuga. Nikiweza kufika kwako nakuja kukutembelea, nafuatilia maendeleo yako, unapokwama tunawasiliana. This is our channel, subscribe it, share, comment, like so that our channel can grow up. Itakuwa nzuri sana, itapendeza sana jamani, ninawapenda, ninawapenda sana. Kwa hiyo nilitaka tu niwaonyeshe na niwahamasishe kwamba wapo wanafunzi ambao tayari wameanza na mimi na wanaendelea vizuri. Kwa kweli nimefurahishwa sana na nimejisikia furaha kwa sababu kuku ni wazuri na wanachangamka, unaweza ukawaona wako vizuri sana. Kwa hivi ni sisi tu kuamua, yaani ukishaamua tu unafanya vizuri na mambo yanaenda vizuri. Hawa ni broiler, lakini tutaenda pia kuangalia Sasso, chotara, tuone wana muda gani. Hawa tayari wana mwezi na tayari wako sokoni. Kwa hiyo kama unahitaji kuku, wewe tuambie tu, tunakuletea mpaka hapo ulipo. I love you all. Ciao.